Karibuni katika Dr. Saddam Kenya. Siku mbili ama tatu zilizopita, kuna mmoja aliweza kuniuliza swali kuhusu kufura kwa kichwa kwa mtoto ambaye amezaliwa. Kwa hivyo ni binti alikuwa amejifungua mtoto, lakini kwenye paji la uso kulikuwa kumefura, I think so, na sehemu nyingine ya kichwa. Kwa hivyo akawa anauliza ni kitu kipi ambacho kimesababisha hali hiyo na ni vitu vipi ambavyo labda anaweza kuvifanya ili kuweza kupambana na hali hiyo. Kwa hivyo katika video ya leo nitaeleza kwa nini hali hiyo huweza kutokea na vitu vipi ambavyo unaweza kuvifanya. Kwa hivyo karibuni na tupatane baada ya muda mfupi. Watoto wengi huzaliwa katika njia ya kawaida, that is a normal delivery, na baadhi ya watoto huzaliwa through cesarean section. Lakini kwa wale watoto ambao huzaliwa katika hali ya kawaida huwa wengi hawana tatizo hili. Vile vile watoto wamezaliwa through cesarean section huwa hawana tatizo hili, lakini baadhi ya watoto ambao huzaliwa katika njia ya kawaida huwa na sehemu ya kichwa ambao inafura ama kwenye paji ama kwenye kisogo na kadhalika. Hali hii huweza kutokana ama huweza kusababishwa na mtoto kuweza kuchukua muda mrefu kuweza kutoka. Kwa hivyo ikiwa unajifungua, katika ile harakati ya kujifungua kukawa na changamoto za mtoto kuweza kutoka kwenye nyumba ya mtoto na akaketi muda mrefu katika ile njia ya kuweza kutoka, ile yaweza kusababisha kichwa cha mtoto kiweze kufura, na hiyo inatokana na kuwa ile sehemu ni ndogo na there is a lot of pressure ambayo inabana kichwa cha mtoto, na mara nyingi matokeo yake ni kuwa itasababisha kitu ambacho tunaita edema, ambayo ni swelling ambayo inatokea katika sehemu yote ya kichwa, inaweza kuwa kwenye paji, inaweza kuwa huku kwenye kichwa, inaweza kuwa kwenye kisogo, lakini ile sehemu inafura na maji yanajaa kutokana na inflammation. Hali hii mara nyingi sio hatari sana kwa mtoto, na baada ya kujifungua itachukua kama wiki moja, wiki mbili, na hali hiyo itaweza kuresolve, itaisha yenyewe. Kwa baadhi ya watoto huisha baada ya siku mbili tatu, na inategemea kati ya mtu mmoja hadi mwingine. Vile vile ikiwa mtoto wako uliweza kujifungua katika njia ya kawaida na wakaweza kutumia procedure ambayo inaitwa vacuum suction. Tuseme mtoto ameketi kwenye nyumba, amekwama katika ile njia ya kutoka, kuna zile apparatus ambazo zinatumiwa na zikaweza ku create vacuum kwenye kichwa cha mtoto na kikasaidia kutoa mtoto kwenye nyumba ya mtoto. Na ikiwa apparatus kama zile zitaweza kutumika, zinaweza kusababisha baada ya kujifungua utaona kichwa cha mtoto kimefura katika sehemu moja ama sehemu nyingine, na jinsi nilivyosema, hali hii huwa inaisha yenyewe baada ya siku mbili au tatu. Now uvimbe huo mara nyingi huwa una contain maji, kwa hivyo ndio maana tunasema edema, lakini kwa baadhi ya watoto uvimbe unaweza contain damu ambayo pia huwa itaresolve baada ya siku mbili tatu hadi wiki moja ama wiki mbili kwa baadhi ya watoto. Natumai nimeweza kujijibu swali lake huyo, na kitu kimoja ambacho nitasisitiza ni kuwa ikiwa hali hiyo itaendelea kwa muda mrefu na ikiwa mtoto wako atakuwa na dalili zingine ambazo sio za kawaida, ni vizuri uweze kumpeleka hospitali akaweze kufanyiwa uchunguzi na aweze kupewa matibabu. Kwa hivyo shukran, na tupatane katika video zitakazofuata.